Bismillahirrahmanirrahim. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ardi. Tumerudia hizi hapo kwamba ni za jana, kwamba baadhi ya mustamiuna wenye kusikiliza hili darasa hawakuelewa vizuri tafsiri na maani yalimo ndani ya tafsiri kama hii. Kwa hivyo leo tunairudia kwa ufupi ili tupate kueleza vizuri, na ndio maana darasa ni watu wafahamu, tueleane, kima halikuelewa jambo turudie tena, tulifahamishe tena. Kwa hivyo tunarudi kwa haraka haraka kueleza. Inama, hakika si nyingine, jazau, malipo, alladhina, ya wale ambao kwamba yuharibuna Allah, wanampiga vita Mungu, kwa maana yuharibuna ibadallahi, wanampiga vita wale waja, kumaanisha kitu yuharibuna Allah, wampiga vita Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu na wa rasulahu, na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wayasauna, na wanenda huku na huku, fil ardhi, katika ardhi, fasadan, kuleta nini? Fasada. Wafahamu malipo yao ni nini? Hawa ni wapi kwanza, watu gani hawa? Vita hivi ni vipi? Wafahamu wafanyavyo kufanyia Mwenyezi Mungu na waja Mwenyezi Mungu. Tukazungumza kwamba ni wao ni wale wakutai tariq, wakataji njia, ni wale majambazi lugha kisasa, sio kule kwetu tunaita mashifta. Mafahamu hata juzi juzi walipatikana. Sayyid Muhammad Badawi katuambia kwamba juzi juzi ametokea huko pande za Kenya, mafahamu wapi, pande wa Garsen huko, ndio Sayyid Muhammad ndio huko asema juzi juzi pametokea haya mambo, tuwazungumza katika fasiri sura hii, ndio yanatokea mambo haya. Mafahamu ni wapi? Ni wale wanakaa katika mabarabara kuwatishia watu, ima kuwatishia watu wale kwa kuwaua, au kuwatishia watu wale kwa kuwanyang'anya pesa zao, au kuwatishia watu tu kwa basi wakawa wanatishia. Hawa ndio ambao kutai at-tariq. Wafahamu ni wale wenye kuua au wakaua wakachukua na mali, tumefahamiana, au hawakuua. Fahamu walifanya nini? Walichukua nini? Mali. Au hawakuua wala hawakuchukua mali, wakatishia tishia tu. Nafikiri tumefahamiana vizuri hapo tafsiri. Ndio tunarudi ayuqatalu, mafahamu ni kuuawa, ni maana wakiua nao watauawa, au yusallabu, au watasulubiwa. Tumefahamiana vizuri fahamu kutungikwa. Akiwa nini sasa? Wameua ya pili, wameua na wakachukua mali. Ya kwanza waliua peke yao, peke yake waliua tu, wama yukatalu, na watauawa. Wafahamu inkatalu, maana wakiua hawakuchukua mali, waliua tu na wao watauawa. Au yusallabu, au kutungikwa, ni kwa wale ambao kwamba walichukua mali, ni waliua na akachukua na mali, wale watatungikwa. Wafahamu. Na tukasema hapa kwamba madhhabi Shafi asema baada ya kuuawa ndio kutungikwa, wengine kusema la, atatungika na atabakisha siku tatu. Iwe ni nini? Mafahamu, mafundisho na tishio kwa wengine. Au tuqata aidihim, ndio wa arjuluhum, au watakatwa mikono yao na miguu yao, min khilafi, kwa kinyume nyume. Ni wapi? Ni wale walichukua mali hawakuua, watatwa. Wafahamu, walichukua mali tu, wafahamu, hawakuuawa.
Zima kuna hapa sio ile asari katu asari atakuja hukumu yake, mafahamu mafahamu tapata kwenda kwa nguvu hawezi, mafahamu tena. Min khilafi, kula kushoto kwa mkono wa kulia, kula kulia kwa mkono wa kushoto, min khilafi, kwa kinyume. Au yunfau min al-ardh, au watatolewa na kukimbizwa, mafahamu wadhi, na kutolewa katika mji, yunfau, kutolewa na kukimbizwa katika ile ardhi walioko walifanya jambo lile. Kwa wapi? Wale ambao kwamba hawakuua, hawakuchukua mali, lakini walitishia tu. Umefahamiana vizuri? Hawakuua, hawakuchukua mali, kazi yao tisha tisha tu. Umefahamiana vizuri? Kwa hivyo hao wao hawatabakishwa pale, mafahamu, watatolewa kupelekwa mji mwingine, kama kutolewa Dar es Salaam basi apelekwe Tanga, mafahamu, au apelekwe Morogoro, au apelekwe ala dhalika. Abi Hanifa akasema la, hawatolewi, watafungwa, mafahamu, sababu wakitolewa pengine wataweza kufanya tena yale yale kule, basi atiwe jela huku kiasi, mafahamu, ya kufungwa mpaka yeye atakuwa na i'tidali katika jambo kama hili. Haya ni masala ya jana tulitaka kuyasisitizia, kwa sababu watu tafsiri haikuelewa vizuri na maana ya tafsiri haikueleweka vizuri. Lahum, watu hawa sasa fi dunia, hawa tumebana waliofanya vitendo kama hivyo za kuua au kuua na kutundika, mafahamu, au kuchukua mali au kutishia tu. Lahum fi dunya khizu, walo katika ulimwengu wana hizaya. Waswahili mtetu sema hizaya, si huko jamani. Khizu nini lugha ya kule? Ughalili, udhalili, ndio hiyo hiyo. Khizyun, hizaya, kutolewa hizaya, bwana hizaya, wafahamu. Khizyun ni udhalili. Udhalili wepi? Ni huu kwa kufanya mambo kama haya, wafahamu. Udhalili wa kukatwa mkono na guu, udhalili wa kuuawa, udhalili wa kusulubiwa, umefanana, ni udhalili ule, mafahamu, ni fedheha na udhalilifu. Wala hum, wana wao fil akhirah pia, sio adhabu ya ulimwenguni kwa udhalilifu na khizi, wala hum fil akhirah adhabun adhim, mafahamu, ni adhabu iliyo kubwa sana, mafahamu, adhabu adhim kwa kule kueneza ufisadi wao na kule kutishia watu na amani, wasikae kwa amani, wawe na hofu na nafahamu, hofu na babaiko wazi, kama tulizungumza jana, mafahamu. Illa alladhina tabu, ila wale ambao kwamba tabu, waliotubia wakasema hatufanyi tena kitendo kama hiki, mafahamu. Lakini hapa ni min qabli an takdiru alayhi, kabla haja uwezekano kuulao kukabidhiwa, kukamatwa. Tumefahamiana masala kakisha kukamatwa hata kitoba hakuna tena, mafahamu wazi, ndio hivyo. Wakisha kukamatwa hata wakatubia lazima ifanyike, lakini haki hata wakitubia wabena toba yao itakubaliwa, lakini haki ya binadamu haiondoke ya bibi, ni haki ya Mungu, masala mengine, mafahamu. Lakini haki ya kuua vile vile itasimama pamoja na toba yao. Kuchukua mali itasimama vile vile haki, alipe yale mali, sababu ni hakul adami, ni haki ya binadamu, ila idha afa, mafahamu. Hapo masala mengine, mafahamu, ila akisamehe min qabli an takdiru alayhim, mafahamu, kabla ya kutakdiru alayhim. Na hii ni kuua kwa kusudia, tumefahamiana sio? Mafahamu. Lakini hawa adhabu yao ni kali kuliko wale wasariqatu, faqtau aydiyahuma jazaa bima kasaba nakala, mikono na mguu, adhabu yao ni kubwa zaidi, mafahamu, wale kwa kule kutokutishia. Na tukaeleza Ustaz Juma jana akatufundisha kwamba kuna kuua aina tatu. Kuna katli hamdi, kuua kwa kusudi, masala ya kuua. Hawa ni kutai kwa na masala mbali. Tumefahamiana. Sasa tunaingia kumuua mtu kwa kusudi, ukakusudia na Ukatumia silaha ya kuua, wakusudia ukatumia silaha ya kuua. Hapa kuna ni nini? Alqatlu amdi, mfahamu na wewe utanini? Utauawa. Kisha na nini? Wakisamehe itatolewa nini? Fidia, sio wakisamehe wale nani wale wenye ule mtu aliouawa. Ya pili ni ipi? Ni khata'i, kumua mtu kwa makosa, mafahamu qatli khata'i mahdhi inaitwa. Ile ya kwanza ni amdi mahdhi, amdi mahdhi. Ya pili ni khata'i mahdhi, kwa kukosa. Fahamu ilikuwa hana mushkili. Ni vipi kukosa? Mathalan, ala tariqi mithal, wewe umekusudia mfano kumpiga mnyama ala tariqi mithal, mafahamu, paka pita mtu kampiga ikamuua, ile ni qatli khata'i, fahamu, umemuua kwa kukosea, huwawi, lakini itapasa nini? Dia, ndio itapasa nini? Dia ala alaqili. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu kukusudia kuna na ile shibh amdi, shibhu amdi imezofanana na kusudi, si kusudi, imefanana na kusudi. Ni ipi? Ni kama mwalimu akampiga mwanafunzi kwa kitu ambacho kwamba athari yake hakiui, mfano kikoto, sio ndio kikoto pia bakora au kama hindirani, sisi kwetu hindirani, mafahamu kiamu hiyo, mafahamu kibati, mafahamu kikoto ni kibati, huku kibati ni mchamo kibati, ule kibati ni kikoto, ile chali cha kusuku kwa miayo, kapiga kitu kule, sisi kula kibati huku kikoto. Tunafahamiana vizuri wazi. Kuna hindirani, hindirani ni hiyo, nafahamu zile nyembamba zile, mafahamu kula hindirani, fimbo nyembamba zile zinaita kwetu hindirani. Swali mtu sijui kama lugha hiyo iko tena kwetu hapo, hazivunjiki zile, kula hindirani asili yake, mafahamu. Tumefahamiana. Sasa kijana akafa mathalan, tumefahamiana, ile ndio akula nini? Shibhu amdi, hatauawa sababu, lakini atatolea nini? Atatoa nini? Dia. Tumefahamiana vijana, mafahamu dia. Wanazuoni wa jana walihogo dia wakataka dia kama kwa Mtume Muhammad, wakasema ngamia 100. Swali Mtume, ngamia 100, unao ngamia 100 wewe? Mafahamu basi ngamia 100 kama patikana, unatia akiba za ngamia 100. Swali Mtume, milioni mwenyewe 200, shilingi 100 huna, mafahamu milioni 200 tumeambiwa kima chake. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Tumefahamiana vizuri. Fa'lamu, juani, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe. Wazi utakapokurejea kwake yeye Mwenyezi Mungu kwa kosa ulilolifanya, ambao kwamba si haki adami, kuna kosa ni bainaka wa baina Allah, mafahamu, lakini kuna kosa bainaka wa baina amthalika, mafahamu. Hapo pana sharuti hapo mpaka kwanza ujute, tumefahamiana wazi, uliepuke ile jambo usilifanye, mafahamu, uyapuke ile jambo ujute kwamba wewe utarejea tena kulifanya, halipilii tena jambo kama lile, ikiwa ni haki yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio. Lakini ikiwa ni haki yako na binadamu, lazima ile haki uitekeleze pamoja na au akusamehe. Swali Mtume, tumefahamiana vizuri eh? Umechukulia mali